Baba unasikia joto ama ni mimi nasikia peke yangu? Hapana, mimi sisikii, nasema aje? Baba unakaangaje? Haya basi nasema tutoe sweta. Na kwani uliingiwa na majiri ya blanketi kwa maji usiku ukilala? Mimi ukiniangalia nakaa nimevaa sweta. By the way, mimi hata sijui tunaulizana nini. Mimi nimekuuliza tu kama unasikia joto. Sasa nitasikia aje joto kwani nimechomeka masikio? Ah, sawa basi unahisi joto. Ah, kwani kuhisi mimi nahisi. Na si utafute kinyasa basi tuende swimo. Oneni huyu mimi sasa ni miaka yangu niende kwa swimming pool. Ai baba, na kwani ukiingia kwa maji utashrink? Hadi huko kuna watu wazee kukuliko na wanaswim. Mimi siwezi enda kujaibisha mbele ya watoto. Ai baba, kwani umesahau ulikuwa Nyembe ulikuwa unavuka mto ndo ende shule ama hizo enzi ulikuwa unatembea juu ya maji? Nishaikwambia hivyo? Ni ukweli, lakini unajua ya kitambo ilikuwa natural water. Iya siku hizi imejazwa tu chemicals, inaingia kwa mdomo mtu anakunywa anakunywa. Ai baba, na kwani tunaenda swimo kukunywa maji? We, just in case, we kitambo ulikuwa unasikia mtu amekufa na maji. Mi sijui sikuwa. Haya basi, nyamaza nikuelezee juu hujui. Unaona kitambo mtu akidrown alikuwa anashiba maji. Sasa huyo angeenda karibu miezi ngapi? 2 bila kukunywa maji ndo arudi normal. Lakini ya siku hizi mtu anaenda na kunywa maji dakika 2 ashakufa, ni juu ya chemicals. Hai baba, na nikuulize swali. Uliza nikujibu. Kwani watu wa kitambo walikuwa na gills? Hiyo ni nini? Yenye samaki hutumia kupumua. Juu mimi sioni venye mtu atadrown na ashibe maji. Sasa unamaanisha mimi ni muongo? Hapana, nikuuliza tu baba, mimi sina ubaya. High school kwanza hadi ulifanyanga bio wewe. Okumba sasa umeanza madharau. Ai baba, kuuliza si ujinga, mimi nauliza tu, maybe hata pengine kitambo mlikuwa mnafunzwa na ulimwengu na mimi sijui. Muone, sipendi madharau.